بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia باب في حسن الصوت بالقرآن. قول المصنف رحمه الله: قال أخبرنا الفريابي قال حدثنا أبو قدامة وعمر بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة قال حدثني طلحة بن مصرف عن عبد الرحمن بن عوسجة عن البراء بن عازب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: زينوا القرآن بأصواتكم. أخرجه أبو داود وصححه العلامة الألباني. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: في هذا الحديث أمر من النبي صلى الله عليه وسلم بتزيين القرآن بالصوت الحسن. Katika hii hadithi kuna amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuipamba Qur'an kwa sauti nzuri. فإن الصوت الحسن مما يعين على التدبر والتفكر في كلام الله كما تقدم في الحديث السابق. Sauti nzuri katika kuisoma Qur'an humsaidia mwenye kusoma na mwenye kusikiliza katika kuizingatia Qur'ani anapoisoma. Anaposoma maneno ya Allah Azza wa Jalla kwa sauti nzuri, jambo hilo humsaidia katika kuzingatia. وقد جاءت زيادة صحيحة في هذا الحديث: فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. Sauti nzuri huzidi kuipamba Qur'an. Subhanallah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ajabu sana. Aweza kuisoma msomaji Qur'an kwa sauti nzuri, na mwingine akasoma na mwingine akasoma, na sauti zao zikawa tofauti na zote nzuri, na kila unaposikia ni kana kwamba ni mara ya kwanza kusikia yale maneno, namna yanavyokuathiri. Subhanallah, lau kama ingelikuwa ni maneno ya mtu yeyote katika viumbe wa Allah, ukayasikia mara moja mara mbili, yafikia wakati wayazoea yale maneno, isipokuwa kitabu cha Allah ambao ni maneno ya muumba wa viumbe. Kila unavyoyasoma maneno ya Allah, inshallah wakhtimisha Qur'an kila siku tatu, kila wiki, kila mwezi, Kila unapoisoma Qur'ani waiona upya upya, na hisia ndani ya moyo wako unapoizingatia wakuta mambo mapya. Subhanallah. Kwa sauti nzuri yazidisha ule uzuri wa Qur'an, anayesikiliza azidi kupata nafasi ya kuizingatia ile Qur'an. والصوت الحسن ينبغي أن يكون في حدود طبيعة صوت الإنسان. Lakini hapa ifahamike, sauti nzuri yatakikana iwe katika mipaka ya vile alivyoumbwa mwanadamu sauti yake, asiwe atajikalifisha. La an yakhruja bidhalika an hadd al-i'tidal ila at-takalluf fa inna hadha madhmum. Isije kampelekea yeye kufikia katika kujikalifisha, akapita mipaka akawa ajikalifisha. Ili jambo limesimangwa, sio sawa. Kwa sikupeleke wewe ukawa wajikalifisha sasa, kajikamua wewe mpaka ukawa waonyesha wazi kwa huyu sasa hapa yajikalifisha. Usifanye hivyo, soma biraha. قل لا أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. Kwa usijikalifishe jambo ambalo hukujaliwa. Kama kuna wengine ataka lazima amuige msomaji fulani, awe kama Sudesi. Haya basi kusalisha tarawih, atakamua zile rakaa mbili za mwanzo amechoka kabisa. Rakaa mbili za pili sasa ni takalluf, waona wazi mtu sasa hawezi tena, ahema, hawezi, jasho la mtoka. Hakuna haja hiyo. Soma kwa vile kadri Allah alivyokuwezesha. Ipambe Qur'an katika mipaka vile Allah alivyokuwezesha, usijikalifishe. Lakini isome Qur'an kwa sauti nzuri, sababu sauti nzuri yazidisha uzuri wa Qur'an. وقد قسم العلماء رحمهم الله تزيين القرآن بالصوت إلى قسمين. Na wanawavyoni wamegawanya upambaji wa Qur'ani kwa sauti nzuri katika vigawanyo viwili. القسم الأول ما كان في حدود الطبيعة. Kigawanyo cha kwanza ni kile kisomo ambacho kiko katika mipaka ya maumbile ya mwanadamu, maa muraati ahkam at-tajwid wal qiraa, pamoja na kuchunga ahkam za tajwid na kusoma Qur'ani kanuni zake akazichunga, duna tasannu'in mutakallaf, bila ya kujifanya na akajikalifisha akajifanya kitu ambacho hana. Fayaqra'u al-insanu bima samahat bihi tabi'atuhu, kwa hivyo awe mtu atasoma kwa kadri ya vile maumbile yake yanavyomruhusu. Fahadha an-naw'u huwa al-mahmud al-madhkur fi an-nusus, aina hii ndiyo iliyosifiwa iliyotajwa katika nusus, katika hadithi zilizohimiza kusoma kwa sauti nzuri. القسم الثاني ما كان صناعة من الصنائع. Hii sasa sanaa, kuna watu huenda akasomea kama sasa soma yani maqam kadha, soma sasa leo tutasoma maqam kadha, kisha huwa wazitengeneza zile sauti kwa naghma za mziki, mwanzo anza kisha ndo anza kufundishwa hivyo hivyo, usione hivyo hivyo ndo wanavyofundishwa. So mwanzo anza na naghma za mziki, kisha ndo ingia kwenye Qur'an, kisha asoma, kisha usoma. Walaysa fi at-tab'i ma yasmahu bihi, ama katika maumbile, yani hata maumbile yake hayamruhusu kwa hivyo. Bal la yahsulu illa bitakallufin wa mura'atin lilawzani walilmaqamat, ili jambo halipatikani isipokuwa kwa kuchunga mizani, maqamat kama wanavyoziita wao za mziki zile.
Fahadha madhmumun, hili jambo limesimangwa kisheria, halifai. Waqad hadhara minhu as-salaf, na wale wema waliotangulia wametahadharisha kutoka maneno. وسيأتي بيان ذلك من كلام المصنف رحمه الله تعالى قريبا كالصفحة ya 180 ambapo itakuja maelezo yake. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا جعفر الصندلي قال حدثنا صالح بن أحمد بن حنبل عن أبيه يعني أحمد بن حنبل قال: قلت له قوله صلى الله عليه وسلم زينوا القرآن بأصواتكم ما معناه؟ قال: التزين أن يحسنه أو يحسنه، أي بامبي القرآن. قال الشيخ عبد الرزاق: فأنعم الله عليه بنعمة الصوت. عفوا. قال محمد بن الحسين: ينبغي لمن رزقه الله حسن الصوت بالقرآن أن يعلم أن الله عز وجل قد خصه بخير عظيم. الإمام الآجري يسمى yampasa yule ambaye Allah amemruzuku sauti nzuri katika kuisoma Qur'an ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha yeye na khairi kubwa sana. قال الشيخ عبد الرزاق: فأنعم الله عليه بنعمة الصوت الذي حرمها من يكون أبكم. Allah amempa mwanzo neema ya sauti ambayo ameikosa yule ambaye ni bubu. Kuna wale ambao hawawezi kuzungumza, yeye Allah akampa neema hiyo. وأنعم عليه بسلامة الصوت من الآفات التي تعتريه كاللفغة أو اعوجاج بعض الحروف. كذلك الله akamneemesha kwa usalama wa sauti yake kutokamana maafa, kama vile mtu kuwa kigugumizi. Kuna watu wana kigugumizi, yeye Allah pengine amemuondolea jambo kama hilo, au katika baadhi ya hurufu hawezi kuzitamka. Wako baadhi ya watu si kwa kutaka kwao, lakini baadhi ya herufi kulingana na maumbile yake hawezi kuzitamka. Kuna wale ambao wakifanya mazoezi waweza, na kuna wale ambao hawawezi kabisa. Wale ambao wakifanya mazoezi waweza ni wale ambao kwa mfano mtu amezaliwa mahali hawazungumzi Kiarabu, wazungumza lugha nyingine, ikawa kwake yeye kuna shida katika kutamka baadhi ya herufi za Kiarabu. Kama vile huku kwetu waweza kupata kuna uzito kwa baadhi ya ikhwa kutamka ha, akatamka ha badala ya ha, na pengine katika kutamka qaf akatamka kaf. Lakini hili waweza kurekebisha kwa mazoezi, sababu yeye amezaliwa mzima, yazungumza sawa sawa. Kile ambacho kimemfanyia hivyo ni kwa sababu ya kuathirika na lugha ya mama kama wanavyoita. Hapa hakuzungumzii huyo, kuzungumziwa yule ambaye hawezi kabisa. Kama kwa mfano watu wengine hawawezi kusema sin, sin hawezi kuisema. Kwa nini? Kwa sababu ya kithembe, wasema thin. Hata kafanya nini anasema thin, hawezi kusema sin. Hii ni katika maumbile yaweza kutokea mtu akawa herufi fulani hawezi kuitamka. Sasa kuna yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuondolea haya yote, akampa sauti nzuri na akawa yuweza kutamka herufi zote sawa sawa. Alhamdulillah, hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Wa an'ama alayhi ba'da dhalika bihusni as-sauti wa halawatihi. Kwa hivyo mwanzo amemneemesha kuwa na sauti, pili akawa aweza kutamka herufi za Kiarabu sawa sawa, tatu Allah akamneemesha kwa sauti nzuri tamu, ina utamu, halawa. Fahiya thalathu ni'am, hizi ni neema tatu kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hivyo yatakikana ahisi kuwa Allah amemhusisha na khairi kubwa. Qala al-Imam al-Ajurri: falyarif qadra ma khassahu Allah bihi. Afwan hapa. Fastihdharu hadhihi an-ni'am mimma yu'inu al-'abda ala shukri al-mun'im. Kule mja kuhudhurisha neema hizi na nyinginezo ni katika yale yanayomsaidia mja kumshukuru yule aliyemneemesha.
ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. ويعرف لله تبارك وتعالى فضله ومنته عليه, na ajue fadla ya Allah juu yake na neema za Allah juu yake. Fayahrisu ala taskhiri hadhihi an-ni'ma fi ta'ati Allah ta'ala. Kwa hivyo awe na pupa ya kuzitumia neema hizi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fi ta'ati Allah ta'ala wa ibtigha'i mardatihi, na pia kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. ولكن إذا غاب عن ذهن الإنسان استحضار نعم الله عليه انتقل به الحال إلى الغرور والعجب والخيلاء وأمور لا تحمد عقباها. Wallahi maneno makubwa sana. Mja akisahau kuwa Allah amemneemesha kwa neema hizi mbalimbali, hubadilika hali yake ikawa ni mwenye kughurika na kujiona na kufanya kiburi. Amesahau kuwa neema zote hizi alimneemesha nazo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Daima ikiwa hukumbuki neema na fadhila za Allah juu yako, lazima kitabadilika kile alichokuneemesha nacho Allah subhanahu wa ta'ala, kitakupelekea wewe kuwa na ujub na ghurur na kujiona. Na hili lipo hata katika jambo la neema ya Qur'an. Aweza kuwa mtu amepewa neema ya kuhifadhi Qur'an bil itqan, na akisoma Qur'an na sauti nzuri. Hii neema asipohisi kuwa ni neema Allah amemfadhilisha nayo, itampelekea yeye kufanya nini? Kuwadharau wenzake, akaona wenzake si chochote, bali aweza kumcheka mtu ambaye hajui kuisoma Qur'an. Cheka, acheka maskini mwenzake ajisukuma katika kutaka kuisoma Qur'an, apata tabu ya akamdharau. Kitu kilichompelekea kuwa na kibri na ujub ni kuwa amesahau yeye kuwa yote haya wa'allamaka ma lam takun ta'lam, aliyekufunza ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah. Wallahi ili jambo kilikumbuka daima, utamshukuru Allah na utakuwa na unyenyekevu na tawadhu. Na hili lipo hata katika dunia. Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia wajiona wao werevu kama kina Qarun, wajiona wao innama utituhu ala ilmin indi, hakuna mwerevu kama yeye. Kwa mfano ana jigari, mashaallah, Allah amemfungulia, amenunua jigari kubwa, amwona mwenzake atembea amdharau, hasa kama pengine amesoma na yeye shule na nini, amwona yule bwege kweli kweli, angalia mimi mwerevu, mmefanya bidii mpaka ninafikia hapa, vipi uko tembea bado? Pengine akamchokoza, akamcheka, akasahau kuwa ile neema ni Allah ndiye aliyempa. Wengi katika watu wasahau, na ukisahau tu utakuwa na kibri. Wallahi neema yoyote Allah aliyokupa, ukisahau kuwa Allah ndiye aliyekuneemesha nayo, ukasahau kukumbuka fadhila za Allah juu yako, itakupelekea wewe katika kuwa na kibri, itakupelekea wewe katika kujiona hakuna kama wewe. Na hii ndio hatari sasa. Muona mtu ajiona hakuna kama yeye, akitembea pia umuona masha Allah hakuna kama yeye. Dharau kweli kweli watu. Allahu musta'an. Kuna akhi mmoja namkumbuka kitambo, sisi wadogo, aswalisha tarawih, mashallah, hafidh, sauti yake nzuri. Asi kishamaliza kuswalisha, mtu yuaje mmoja amuuliza, kesho inshallah tutaswalisha wapi mpaka wapi inshallah? Amwangalie yule mtu kisha, si shughuli yako hiyo, toka toka kidogo, si kazi yako hiyo. Ah, ankuuliza tu mtu basi, apenda kuswali nyuma yako kusikiliza, akuuliza tu kesho tutasoma mpaka wapi? Namuona hivyo, ambia mwenzake tena tumia alaysa laka min al-amri shay'un, Pale ambapo tasipaki. Allahu musta'an. Kisha ikadhihirika baadaye kumbe wajua kusoma Qur'ani zuzu kweli kweli. Wajua zuzu. Huyu nitasema wazi manake ajiona ajua hakuna kama yeye. Mpaka yuwadharau watu. Huyu astahili kuitwa mzuka. Sababu adharau wenzake, ajiona yamefika. Na huku kwetu ndio ilivyo. Huku kwetu kuna maradhi, mtu akihifadhi Qur'an ajiona mfika. Baba we, una safari ndefu. Kuhifadhi Qur'an peke yake haijatosha. Ilmu si kuhifadhi Qur'an peke yake. Wangapi katika wanaohifadhi Qur'an hawaelewi chochote katika kile anachokisoma? Haelewi anachokisoma nini? Wangapi? Na wako watu wamehifadhi Qur'an, mtu ametulia tu atabariana, wala hamdharau mtu wala chochote, lakini akajiona hakuna kama yeye. Akitembea umuona, akivaa nguo, akivaa. Na wengine hajaandikiwa miwani, atatafuta miwani ili mradi aonekane msomi. Sijui jamaa hajaandikiwa, hamjaona anaweka miwani kwenye mfuko hapo, kisha akiwa mbele za watu anaweka miwani nusu macho, angeti kama kuchi. Unajua yule jogoo kuchi yule, simama hivi. Una nini? Mbona wajivuna namna hiyo? Ukitembea na kibri kwa kuhifadhi kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah hakikwambii wewe kuwa hivyo, lakini unsahau kuwa hii ni fadhila Allah aliyekupa. Umesahau kuwa hii ni neema Allah amekupa. Ndiyo maana ukawadharau wenzako, ukajiona hakuna kama wewe, ukaona ujub na madharau. So nishafika. Haya maneno muhimu sana. Daima ukikaa chini kumbuka neema za Allah juu yako. Na Allah hili jambo kila wakati alitaja katika kitabu chake, ya ayuha nasu dhkuru ni'matallahi alaykum, awakumbusha neema za Allah juu yenu. Na tizama mitume wa Allah walipokuwa wakilingania jamaa zao na umma waliotumilizwa kwao, walikuwa wakiwakumbusha nini? Neema. Hakuna mtume wa Allah aliyetumilizwa isipokuwa ukiangalia katika Qasasul Anbiya utakuta awakumbusha jamaa zake neema za Allah. Fadhkuru ala Allah. Na tizama wewe, nenda kasome katika Qasasul Anbiya, utakuta kuwa mitume wa Allah walikuwa, kwa sababu siku zote mwanadamu akikumbuka neema za Allah juu yake basi atamtii Allah subhanahu wa ta'ala, sababu nafsi imeumbwa mara nyingi ni yenye kumkubali yule anayefanyia wema. Sasa ukikiri neema za Allah juu yako ya kusaidia wewe katika kuelekea kwa Allah na kumwabudu Allah vile mustahik, na hili pia la kufanya wewe ujione kuwa si chochote, kwa sababu chochote ulichonacho wewe chatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yoyote uliyokuwa nayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si kwa uwerevu wako, ni Allah aliyekujalia hivyo. Lakini kathir minan nas, wengi katika watu wasahau. Utamwona yeye ajifurisha katika kutembea kwake, kuzungumza kwake na nini, kwa namna hiyo. Faliyarif qadra ma khassahu Allah bihi, ajue kadri ya kile Allah alichomhusisha nacho katika neema. Qala Sheikh Abdul Razak kama jaa fi hadithi Sayyid al-Istighfar, katika hadithi ya Sayyid al-Istighfar imekuja kauluhu sallallahu alayhi wasallam, abu laka bi ni'matika, akiri neema za Allah juu yake. Ay a'tarifu wa uqirru bi ni'matika, nakiri nakubali neema zako Allah juu yangu nyingi. والاعتراف بالنعم سبب لشكر المنعم عليها جل جلاله. Na kule kukiri neema za Allah ya kupelekea wewe kumshukuru yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah jalla fi ula. Qala waliyaqra lillah la lilmakhluqin.
Allah amekupa sauti nzuri, basi soma kwa ajili ya Allah, kwa sababu kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri ni nini? Ni ibada, sheria imeamrisha. Falyaqra au waliyaqra lillah la lilmakhluqin, asome kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu. Ay liyakun tartiluhu lilqur'ani wa tazyinu sawtihi bihi taqarruban ila Allah wahdahu jalla wa ala. Iwe kule kusoma kwake Qur'ani na kuipamba sauti yake ajikaribisha nalo jambo hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajikaribisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah: وليحذر من الميل إلى أن يستمع منه ليحظى به عند السامعين رغبة في الدنيا، والميل إلى حسن الثناء والجاه عند أبناء الدنيا، والصلاة عند الملوك دون الصلاة بعوام الناس. نعم. Kweli hivi ushamuona mtu Allah amempa sauti nzuri sana, kisha akaswalisha msikiti mdogo hivi mahali hivi, kaambia bwana tukuita huku, mimi niko hapa hapa. Nadra sana, nadra sana. Mara nyingi wale wenye sauti nzuri wataka misikiti mikubwa mikubwa. Kuna msikiti kule Dubai kabla ya Ramadhani kuanza, hii Ramadhani yaje inshallah, Allah tupe uhai na uzima, utolewa listi ya wale mashahir alqurra wa duniani wale, kila mmoja apewa siku mbili, alipiwa tikiti na kila kitu, na baksha yake aje kuchukua ende zake. Yafahamu siku mbili kwa mfano, yani sisemi ni hawa waja, kwa mfano kila mtu hapa mjua Qari Mahir al-Muaigli ni imamu haram, natajia mfano ili kusema maarufu. Kwa mfano wamlete kama Mahir al-Muaigli, Mahir al-Muaigli aende, nasema mfano jina kama hili, atoke kwa mfano haram aende aswalishe siku mbili aondoke, kisha iwaletwa qari mwingine aswalishe siku mbili aondoke. Mfano Sudais aletwe siku mbili aondoke, alafu aletwe Hudhaifi mfano siku mbili aondoke. Lakini wale wakubwa sana hawa wajulikana, wajulikana maqurra, kila siku mbili qari mmoja, siku mbili ama tatu. Wewe bwana utaswalisha hapa paka hapa, wewe hapa paka hapa. Kwa kila mmoja kabla Ramadhani ajue mimi naenda kule kuswalisha nini na siku gani, tikiti hii hapa, utakuja siku fulani, yuaje pale asimamiwa kila kitu. Sasa mimi situhumu nia za wale mashaikh waliokwenda kule, Allahu a'lam. Nasema mfano tu wa wale maqurra wakubwa, mara nyingi wahitajika katika misikiti mikubwa, fahamu, wahitajika katika misikiti mikubwa. Sasa hapa kwetu waweza kumwona kijana mashaallah ameanza tu chini na wenzake na nini, soma Qur'an, Allah akamruzuku sauti nzuri, ukamwona kule anakotoka kule, pengine kule anakotoka kwenye mtaa wake hakuna imamu, ikiwa wako maimamu fabiha, pengine hakuna imamu na iwahitajika yeye, jamaa wamwambia kwa hisani zako Ramadhani njoo tuswalishe huku, akubali. Kuna mmoja mimi namjua alikuwa akiswalisha msikiti fulani Ramadhani, mara imefika Ramadhani ya 10 na hivi ampotea ghafla, tena hakuambia. Sasa yule imamu mmoja huwa waswalisha watu wawili wasaidiana, si imamu mmoja amefika pale amtafuta mwenzake hamuoni, angalia huku na huku hamuoni, akitizama huku hayuko, akitizama huku hayuko, bwana yuko wapi huyu? Ikabidi watu waswali tarawih hivyo hivyo. Kimaliza siku ya pili akaonekana, bwana mvipi wewe? Wallahi alazim asema hivi, mfuko wenu mwepesi bwana, mmepata mahali kuna mfuko mzito zaidi, mimi nikaenda bwana. Na kweli kapata mfuko mzito zaidi akaenda. Akawawacha watu kama wanavyosema watu wa mtaani huko, sema akawawacha watu mataani waangaliana. Na kuna mmoja anajipikipiki kubwa hivi, namjua pia, Najua wakisikia da yule jamaa bwana yule atuachi. Atakana mbadilike. Anajipikipiki kubwa, aswalisha msikiti fulani raka 4 za mwanzo. Kisha akimaliza tu yochomoka. Yaani zile swala za hii misikiti ziko, wajua hapa Mombasa wengine saa 2:30, wengine saa 3, sio? Sasa yuwawahi vipi? Apiga 4 hapa kisha yuwakimbia pale mpaka msikiti fulani. Kule ni 4 za mwisho, aswalisha kule 4 za mwisho. Namjua pia na pikipiki lake hivi naliona mbele ya macho yangu, hiyo kimbia huko aswalisha. Aswalisha kule, aswalisha na huko. Mwisho wa Ramadhani baksha ziwe 2, si moja. Mudhaaf, double. Ramadhani nzima mtu yuishi namna hiyo. Allahu musta'an. Khairan insha Allah. وليقرأ لله لا للمخلوقين. قال وليحذر من الميل إلى أن يستمع منه ليحظى به عند السامعين. ما يلزوا hapo sema. وتقدم أن تحسين الصوت وتزيينه بالقرآن عبادة وقربة لله عز وجل. Tumetangulia kutaja kuipamba Qur'ani kwa sauti nzuri ni ibada, ni ibada mja amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ajikaribisha nayo kwa Allah. Wa kullu ibada yadkhuluha ar-riya'u wa talabu as-sum'ati wa thana'u an-nas, na kila ibada yaingia ndani yake riya. Kadhalika yadkhuluha talabu as-sum'a, kadhalika yadkhuluha talabu thana'i an-nas, yaingia ndani yake mtu kutaka kusikilika na kutaka watu wamsifu. Fahiya batilatun wa habita, kila ibada ambayo itaingia ndani yake riya, itaingia ndani yake sum'a, itaingia ndani yake hubu thana'i nnas, ile ibada itakuwa ni batila, imeharibika. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wa qusida bihi wahdahu la sharika lahu. Allah hakubali ibada isipokuwa ile ambayo imefanywa kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, akawa akusudiwa yeye peke yake pasi na kushirikishwa na yote. Kama fi alhadith alqudsi, ana aghna ash-shuraka 'an ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah atakuacha na kile kitendo ulichokifanya na shirki uliyoifanya akurejeshee mwenyewe. Nenda kwa yule ambaye umemshirikisha na Allah uone kama atakupa kitu. Fa'ala almuslimi an yukhlisa ibadatahu lillahi azza wa jalla wahdahu wa an yataqarraba bitazyin sawtihi fi alqira'ati au fi qira'ati alqur'ani ila Allah azza wa jalla wahdahu. Ni juu ya Muislamu amtakasie Allah ibada yake anayoifanya kwa ajili ya Allah peke yake, asimshirikishe na yote. Ajikaribishe kwa kupamba sauti yake anaposoma Qur'an kwa Allah peke yake, wala si kwa yote mwingine. Qala faman malat nafsuhu ila ma nahaytuhu anhu khiftu an yakuna husnu sawtihi fitnatan alayhi. Yule ambaye nafsi yake itamili kwa yale ambayo mmemkataza hapa. Amekatazwa nini? Kumili kwa watu wa dunia, taka dunia. Asema namuogopea kuwa kule kuwa na sauti kwake nzuri ni fitna kwake yeye. Fayakunu sautu alhasan fitnatan ala alqari'i wa sababan lihalakihi, kwa ile sauti nzuri waliyadhu billah ni fitna kwa yule msomaji na sababu ya yeye kuangamia. Waqad yakunu sababan lifitnati ghairihi aidan, na yawezekana kuwa sababu ya kuwafitini wengine pia, akawaingiza katika majanga. Kama mtu amepewa sauti nzuri ya kusoma Qur'an akawa murai, na wengine wakatumia na sauti zao nzuri zile kuimba na shida, akawa mwimbaji. Na ila shangaza sana katika kumshukuru Allah neema zake ni ile sauti yako nzuri kuitumia kuisomea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukipamba kitabu cha Allah kwa sauti yako. Kuna watu wa ajabu sana, akisikia kijana asoma vizuri Qur'an Amfuata amwambia, wajua wewe wafaa sana kusoma nashid, kuimba nashid wewe. Yeye wasoma Qur'an utakumfanya mwimbaji. Mara ghafla umuona msomaji Qur'an amekuwa mwimbaji, aimba kwelikweli, atoa vibati kila mwezi. Jamaa wakamtumia ile sauti yake nzuri katika kuimba. Subhanallah, hii ni katika ukosefu wa shukrani kwa Allah kwa neema ya sauti nzuri aliyokupa. Kwa isije ikawa ile sauti nzuri uliyopewa ni sababu ya wewe kuangamia. Chunga sana. Wallahu musta'an. Qala وإنما ينفعه حسن صوته إذا خشي الله عز وجل في السر والعلانية. Kuanzia hapo inshallah maelezo yake ni marefu kidogo, tuje kueleza biidhnillah katika kikao kitakachokuja inshallah. Mtanikumbusha ikiwa nitasahau sehemu, maana iko katikati inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.